Sina wenge.
Na ukiwa na shida yoyote nitakusaidia.
Ipo chini yako. Niite, nitakusaidia.
Kwa heri J.
Hivyo basi, ukifika nyumbani utakuta kuna msiba.
Ukiwa na shida yoyote niite, nitakusaidia. Kwa heri J. Kwa heri J.
Hani nakupenda ila hani wangu unanitesa.
Baada ya kafara yako, sasa ni muda wa kupata ulichokihitaji maishani mwako.
Sasa ni muda wa ulichokihitaji maishani mwako.
Zali limeniponza, kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini.
Mwambie umefika wakati yeye na mie kuonyeshana mapenzi ya dhati. Mwambie umefika wakati yeye na mie kutambulishana kwa wazazi. Subira, subira tulisubiri sana. Subira, subira tulisubiri sana.
Asmi, naomba wafukuza hawa kina dada kwenye hii nyumba. Umetuelewa?
Ndio nimewaelewa. Lakini ina maana dada yenu ndo kawatuma mje kuniambia mimi hivyo?
Hajatutuma, tumeamua sisi wenyewe tuje kuwafukuza.
Sawa. Nitafanya hivyo.
Tunaomba ufanye hivyo mara moja.
Yaani mdogo wangu ninavyokuambia, yaani kwenye hii nyumba jinsi ilivyo, yaani sitamani kutoka kabisa. Kwanza unanionaje? Sinafanania na hii nyumba. Yaani nakwambia hivi, hapa afe kipa afe beki, humu ndani sitoki. Nitatumia kila njia ninayojua nyumba hii sitoki. Yaani sitoki kabisa, sitoki.
Hebu sikiliza kwanza. Yaani unavyosema wewe hutoki, na mimi natoka naelekea wapi? Mwenyewe sitoki hapa. Yaani nitafanya kila njia ili nisitoke.
Afu wewe sikuelewi njia gani?
Private dada, tafadhali.
Ah, sio umeshaanza kumtamani yule kaka yule kusikia.
Ukisema mimi nimemtamani yule kaka, naye basi umoja hapo kumtamani.
Eh?
Nimefunga milango yote, hutoki. Nataka unijibu ombi langu. Angel, unajua mimi kama mwanaume ninapokutazama moyo wangu unanisukuma.
Mwambie ukweli ambao unatoka ndani ya moyo wangu. Sema kweli nakupenda, sio kwamba naigiza. Natoka umeingia humo ndani, mimi nilikuwa natafuta technique. Ndio maana nikatumia game zangu kukuambia wale wengine wote machizi hawana akili, mimi ndo kontawa hapa ndani, lakini zote ni purukushani za kupambana kukupata wewe Angel. Kama mwanamke basi kuwa na huruma. Nihurumie mtoto wa mwanamke mwenzio. Unapowasingizia wenzangu machizi, kuna kitu ambacho nakitaka kutoka kwako. Nakupenda. Alafu ukinikubalia mimi, nitakuwa nakuletea ubuyu.
Ai, kiukweli nasikitisha sana.
Kweli na kwa sababu ni masikitiko makubwa, inabidi tuweke matanga, tuweke na maturubai, tuite watu kijiji kizima kisikitike, kiungane na mimi katika hali ya majonzi kama utonikubalia. Au nimeze funguo.
Hamna, ila na kitu kimoja tu. Wewe unanipenda mimi.
Sana.
Basi na mimi kuna mtu nampenda tena sana yani.
Ah, jamani.
Eh.
Ona vidonge hapa ndani vingi vingi.
Sina vidonge.
Viko. Nataka nipe hata vidonge 10 ninywe hapa.
Niko serious unajua.
Kweli.
Eh.
Ah. Nani sasa?
Ila sikia, mimi naweza kuwa na wewe.
Kweli.
Yaani bila shida.
Apia.
Haki ya Mungu.
We.
Lakini kwa sharti moja tu.
Naam.
Ukinisaidia na mimi nitakubali ombi lako.
Imekaaje hiyo wapi nikusaidie nini sasa?
Ipo hivi, mimi nataka unifanyie mpango niwe na Asmit. Yaani nikishakuwa tu na Asmit, basi haitakuwa shida.
Tamaa. Wanawake tamaa ndo zinaharibiaga maisha.
Kwa hiyo hutaki.
Nataka ila sasa mbona kama ngumu.
Ndio hivyo nataka kuwa na Asmit. Ukifanikiwa hivyo basi nitakuwa na wewe.
Sasa inakuwaje wewe na Smith alafu wewe na mimi jamani, mbona kama mtego tunategana nafsi?
Kwani wewe unataka kunioa mimi?
Hakuwa uongo nitadanganya.
Sasa kama hutaki kunioa shida nini?
Kwa tunakuwa tunafanya wizi.
Eh, kwani shida iko wapi? Kwani atajua? Si hatojua.
Sasa nitaanza mimi sasa kwa sababu mimi ndo mkubwa. Sawa.
Hiyo sio shida. Yaani wewe ukishanifanyia tu mpango mambo yametiki.
Apia.
Haki ya Mungu.
Tupinge kwenye kichochoro. Au.
Acha uchizi ujue.
Wewe Smith anakukubali mbona? Yeye mwenyewe nishamuona tena kasura fulani akakubali kweli, lakini usinidanganye ujue. Usinidanganye.
Kweli sikudanganyi.
Haya sawa.
Kwa hiyo utafanya hivyo.
Maana kazi ndogo.
Unaniahidi?
Wewe kama unaanza hata kunipiga busu nipige tu. Mimi fresh na
Yaani wewe usipofanikiwa, yani hata usinisogelee kabisa, yani usiniongeleshe.
nafanikisha leo leo.
Basi sawa, mimi naondoka.
Kweli unaenda wapi sasa?
Nenda zangu chumbani.
Kulala.
Yeye najisikia kidogo
Pumzika. Sasa sikia, ile dili usimpe pacha.
siko sawa. Wewe usijali, ndio nakwambia wewe.
Wala usimpe ile dili kaka hawezi kumpa. Usimpe mambo ende ile dili wala pacha, nakuomba.
Hawezi kujua chochote.
Kweli siri yetu. Sasa sikia, nakuomba nikikufanyia huu mchakato, ukikaa na wewe Smith wako hapa sebuleni, msisogeleane nikiwepo.
Sasa mbona una pressure babu, hata hatujafanikiwa.
Na wivu. Haya poa.
Hapo.
Jamani, eneo na wenzangu nasema kabisa na vitu ambavyo vitatupeleka motoni vya kwanza tusipokuwa makini ni hivyo. Sababu wanaume tamaa ambazo hazina msingi. Kila siku tuna dead automatically. Zigo. Sasa mimi eti na akili zangu timamu eti mimi nikamtongozea mwanaume mwenzangu kweli hawewe kuweza? Hey! Virasta! Jini! Jamani, babangu. Mambo kama kawa eh? Niko zangu ndani hapo, nakulala.
Rudi hapa.
Wapi? Sikia basi. Kama ndani utaki nywele naenda chooni, narudi.
Ah, kaa chini.
Haya.
Au nikate miguu.
Wapi? Nainyanyua babangu.
Unaendelea kufanya makosa eh?
Yapi?
Unarudia makosa?
Bana yapi babangu bana, sina kosa jamani, tunaoneana tu.
Hii nyumba unaokaa nani?
Hii nyumba si ya Smith?
Yasmiti eh?
Hapana, sio ya Smith, ni ya Peni. Peni jini.
Na kwa nini umtongozee Asmiti mwanamke mwingine?
Ah, Kweli shobo hapo ndo shobo sasa zilipoanzia hapo. Na shobo. Na hizi shobo dundo kila siku najitahidi ziishe lakini zinajirudia. Ni mara ya pili kuna siku nilikuwa namtongozea kwa binamu yake. Mimi mwenyewe nakumbuka. Shobo, tatizo langu shobo. Nisamee basi babangu.
Unataka upate adhabu eh?
Adhabu gani jamani? Nisamee tu. Yaishe, sawa. Yaishe. Baba, yaishe baba. Yaishe. Nisamee.
Ukirudia tena na kupasua katikati kila kipande kende kwake.
Baba tusifikie huko. Naenda kulala.
Pembe, vipi? Mbona kinyonge?
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Makubwa kulikoni tena?
Kubwa kuliko.
Wewe mbona sikuelewi, mbona unanichanganya? Mbona hueleweki? Shida nini?
Changanyikiwa. Kama nakuchanganya changanyikiwa.
Basi sio shida, naona leo upo kwenye mudi nzuri. Sitaki kunivuruga. Aya, vipi jibu langu? Imekuwaje? Mbona mbona unanipa jibu leo leo ndo nimekuja hapo? Maana hata sikuelewelewi hapo.
Ulifanya mtihani lini mpaka unasubiri majibu sasa hivi?
Kwani tuliongea nini mimi na wewe?
Nini na nani lini?
Kwani una matatizo ya akili kidogo eh?
Nimechanganyikiwa. Sitaki mimi nianze kulia hapa sasa hivi. Unajua umenisababishia matatizo mangapi wewe? Unajua umenisababishia matatizo gani? Au nafikiri mimi kutembea hivi nimeshika hivi nafikiri mimi nimeshika tama hapa. Mimi sijashika tama hapa, napunguza maumivu.
Kwani wewe una nini? Mbona sikuelewi? Shida nini kwani?
Wewe kuna vitu vijui na iko siku utakutana na vyuma. Humu ndani kuna vyuma. Ukisikia kuna mtu anasema kula chuma hicho, chuma chenyewe kimeanzia hapa. Historia ya msomo imeanzia kwenye nyumba.
Makubwa haya.
Makubwa eh. Kuna siku utakutana na makubwa yenyewe sasa. Au naongea tu. Kazi yako imeshindikana, imekuwa ngumu ghafla.
Kivipi? Umeniambia mambo yatakuwa vizuri. Haya kivipi tena?
Wenye mambo yao sasa ndo waliogoma. Achana, iko siku utanielewa tu, sitaki.
Kina nani kwani? Mbona mimi sikuelewi? Wewe una matatizo eh?
Unielewi. Iko siku utaelewa kwa vitendo. Leo niache tu. Elewa kama jambo lako limeshindikana. Kama unaweza, mimi hata sikutaki. Usije ukasema sijui na kujibu kwa sababu sijui nakutaka. Mimi hata kukutaka ukitaka sawa, usiponitaka baridi. Katongoze mwenyewe. Alafu utakutana na kitu cha uso. Naomba ondoke.
Yaani siku nyingine usinisumbue tena. Yaani tena usinisumbue.
Yaani wewe ndio usinisumbue, maana usumbufu wako unaniweka mimi kwenye matatizo. Yaani wewe ndio usinisumbue tena. Alafu shobo shobo sitaki. Mshaniona mimi mzuri handsome boy, mnanishobokea shobokea.
Kwani nataka shobo na wewe nani?
Sitaki. Wewe he kaka dogo kako na kenyewe hivyo, oh sijui Asmit hivi hivi, nikakakataa. Oya, shobo sitaki. Sasa hivi nilikuwa nako kadogo kako kale.
Humu ndani mimi najua tuna watu wazima, yaani machizi kila kona humu ndani.
Unakaa na yaani unakaa na mataira. Mbuzi no. Kisa ndio hivyo, mzuri unaingiza kwenye matatizo hapo.
Mm, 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 mm. Zali limeniponza kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Wenzenu naongozwa ndani, sina kauli, limenikamata penzi la jini, penzi la jini, penzi la jini. Mwenzenu naogopa tendo la ndoa hadi kwenye ndoto, mbaya na mwota ye mama mi baba watoto, mara purukushani ndani ya bagariki, kimiujiza mtu anapotea.
Kinaisha kile kinakuja hiki, furaha yote inanipotea. Msaada juu ya msaada, naogopa jinazoea, mazingzo mengi nayaona, ila nayapotezea. Msaada juu ya msaada, naogopa jinazoea, mazingzo mengi nayaona, najikaza napotezea. Oh, jini, oh, jini, penzi la jini, oh, jini, oh, jini, penzi la jini mashaka, oh, jini.